Serikali ilijisahau, inadhani kwamba hizi pesa ambazo inatuibia sisi, yani wewe unakwenda unampata mtu unamnyongesha, unamuibia, halafu mtu huyo huyo na hela hii hii ambayo umemuibia unakwenda unataka kumhonga na hela hiyo hiyo. Yani serikali mbona haitii akili? Na hili swala nadhani halitaisha hivi hivi, kwa sababu mpaka leo bado linajadiliwa. Kumaanisha hili swala kwa hali fulani hivi limekuwa kama la kihistoria hivi. Yaani limetokea jambo ambalo halijapata kutokea. Na nakumbuka sijui ulikuwa mwaka 96 97 pale. Pale Kipipiri palitokeaga swala kama hili hili. Nakumbuka gazeti moja likiandika likisema kwamba Mzee Moi alikuwa ameonja kipilipili cha Kipipiri. Na juzi ama jana tuseme kipilipili hicho pia kimeonjwa. Kwa sababu nadhani serikali ilikuwa na matumaini na mategemeo makubwa sana jana kwamba sisi kama serikali tumepigana vita vingi tu na hakuna vita ambavyo tumevipoteza. Lakini jana wakaenda kupigana vita fulani, nadhani Daudi alimbwaga Goliati. Hatukutegemea ingekuwa hivyo. Siamini kwamba mimi naweza nikamchukua mtu nimpe mitungi ya gesi, tena si mtungi mmoja, mitungi kadhaa ya gesi, nimwambie bwana wewe pika vizuri. Alafu nichukulie kwamba huyu jamaa labda huwa hanaga sehemu ya kulala, nimpe godoro, mablanketi, nimpe mpaka na hela. Alafu huyu mtu anakuja kunisaliti kwa kupiga kura sehemu nyingine. Mbona haijakaa vizuri hiyo? Lakini si kwamba haijakaa vizuri, ipo vizuri kutokana na kwamba serikali ilijisahau. Inadhani kwamba hizi pesa ambazo inatuibia sisi, yani wewe unakwenda unampata mtu unamnyongesha, unamuibia. Halafu mtu huyo huyo na hela hii hii ambayo umemuibia unakwenda unataka kumhonga na hela hiyo hiyo. Yaani serikali mbona haitii akili? Serikali mbona haitii akili? Na haya mambo yamekuwepo, hakuna kitu kipya duniani. Hakuna mwanzo mpya duniani. Hivi vitu vimetokea mwanzo na bado vinatokea leo na inshallah kesho vitatokea tena. Yaani wewe unajua kwamba hela za wizi huoga hazina sehemu zinakwendaga. Lakini unang'ang'ana tu wewe, yani wewe ni king'ang'anizi, unang'ang'ana lazima ufike pale ambapo unataka. Ruto unataka nini wewe Ruto? Yaani wewe uwe ndio unatuibia. Ruto wewe huyo huyo ndio unakuja unatuabduct wewe. Ruto wewe huyo huyo unatutupa kule nani? Kule River Yala kule. Yaani Ruto wewe ndio bado unakuja kutuhonga tena wewe na magodoro bwana. Kwani sisi tunalala sakafuni sisi? Tena kama tunalala sakafuni, sisi hatuna haja ya kununuliwa magodoro na wewe. Tutabambanya tununue magodoro yetu. Sasa angalia aibu hilo. Yaani umepata aibu aina gani kwa kweli Ruto bwana? Yaani wewe umenunua magodoro, umenunua manini nini, ona umepigwa chini, umejipiga chini mwenyewe. Unajitekenya mwenyewe Ruto alafu unajicheka. Unaona ndio inakuwaje mwenyewe nani Ruto? Tafadhali nasihi namna hii. Kuwe na wakati wa kuingiza akili kichwani. Siasa tofautisha na hali halisi ya mambo. Tofautisha siasa na hali halisi ya mambo. Watu wakikwambia kwamba wewe unatuteka nyara, elewa watu wanalalamika kwamba unawateka nyara. Watu wakikulalamikia kwamba wewe watu wana njaa, elewa kwamba watu wana njaa. Na watu wakiwa na njaa usingoje kwanza mpaka mbunge wao afe, alafu wapelekee by election. Unapopelekea by election unawapelekea na magodoro na unga. Mbona hapa Makadara mimi unga huo sijauona? Kwani watu wa Ol Kalou ndo wana njaa tu? Sisi hapa Makadara hatutakagi kula. Sisi tuna njaa huku majamaa. Njaa tunayo. Hey, kwani magodoro sisi wengine tunalala kwenye makatoni bwana. Tuletee na sisi huko magodoro hayo. Lakini wewe unangoja mpaka mbunge wetu afe ama tumuue alafu tuletee by election huko. Ah, hujaka vizuri bro. Ruto angalia. Huo usemi wa jana wa Ol Kalou. Hiyo ni taarifa, hizo ni salamu kutoka kwetu sisi wananchi. Kwamba limefanyika sehemu dogo tu, lakini sehemu kubwa ya Kenya inakuja kufanyika inshallah mwakani hapo, mwaka 2027. Na safari hii hatutakubembeleza kwa sababu kama mimi ninaona kwamba unatubagua bagua, unapeleka magodoro huko huko kwetu uleti. Unakwenda kupeleka hela huko na mitungi ya gesi huko kwetu uleti. Tutakupigia kura ya kuwa na kwamba tunachuki na wewe. Lakini si hivyo tu.